Hivi leo watu wana story wananiambia, bwana, mimi nilikuwa siendi shule, mimi nilikuwa nakosa shule au natoroka yani.
Hatari sana.
Alimradi aje asikie nini kipo kipya, alafu watu wanajaribu kufanya kazi wenyewe.
Kipo, yeah.
Hivi
Hii pia ikastimulate my producer. Unaona watu ambao kidogo wana ujuzi na nini, kuweza kuwaita vijana sasa na vijana kukimbilia, hapa kuna studio, hapa kuna studio. Unaona, twende zetu labda Magomeni kuna studio. Twende zetu Don Bosco kuna studio.
Mm.
Unaona kina Master J ndio wanaingia nchini sasa. Wanaona yes, alafu na wananihimiza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu mbalimbali. Kwa mfano, hebu fikiria, unasikia hiyo instrumental hiyo hapo eh?
Mm.
Hebu pandisha hiyo instrumental kidogo. Nani kati yenu anajua kurap?
Au ya, chana sana. Chana sana.
Unachana sana.
Sana.
Okay, kwa hiyo wewe uko nyumbani, mimi napandisha instrumental, umenipigia simu, sawa?
Mm.
Naambia okay, chana kwenye hii, nataka nisikie nani anaweza.
Mm.
Kwa sababu sana nashirikisha wasikilizaji. Kwa hiyo okay, 2 20 20
Ah.
Unataka mimi nichane?
20. Ndio nachana.
Yeah.
Ah. Okay, let's go. Ah.
Yo.
Yeah, come on.
Bwana, hii haina mfano toka alipoanza michano, ingawa mambo bado bado napokea tu vibano.
Yeah.
Sometime ni mizengo kati mimi sina kitu. Wengine
Alafu hapo unashtukia mlango umefunguliwa wa studio.
Eh.
Alafu mmoja kati ya wazee anakuwa shangaa. Wewe unafanya watu wanaimba kwenye redio. Mambo gani hayo?
Ah, okay, ukiwa home hiyo.
No, mimi niko studio.
Go live.
Niko live, nimeweka instrumental kwenye radio. Tuseme sasa hivi mtu atupigie simu, tumwekee hiyo afa rap kutoka
Mm.
Rap.
nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo kiongozi wangu anakuja ananiambia achana na hiyo. Haiwezekani kwamba mtu, yani wapi umewahi kusikia mtu ana rap kwenye redio wewe? Msikilizaji anapiga simu ana rap.
Anaona kitu cha ajabu sana yani.
Mimi naona mbona yeah, watu wanaitikia.
Yeah.
Yaani kila mtu huko anajaribu kupiga simu ile aweze kuchana aonyeshe ujuzi wake.
Eh, okay.
Hiyo ndio content. Wazee wanaikataa content. Sasa mimi nikitoka pale, nanyong'onyea sana yani. Kwa sababu naona watu wanakubali, naona mtaani watu wanavyonitafuta, naona getini vijana wanavyojaa, wamekuja na kaseti zao.
Mm.
Alafu content ya kipindi mimi ninayo, afu wazee hawaielewi.
Yaani kifupi ni kwamba mfumo ulikuwa unakukataa.
Unanikataa kabisa kabisa.
Wanagoma.
Wanagoma. Nilikuwa niko mbele sana kwa sababu unakumbuka radio niliyokuwa naisikiliza,
Yeah.
Mm.
hivyo vitu vilikuwa vinaruhusiwa. Kwa hiyo mimi radio hizo nilikuwa nimeshazisikia.
Wanaruhusiwa. Mm.
Sasa bila hivyo Lady Jaydee leo tusingekuwa labda tumempata, sababu yeye alikuwa ni mmoja kati ya wale waliopiga simu kuimba.
Mm. Walopiga simu wakaimba. Yeah.
Kwa mfumo huu huu hivi yani.
Mm. I say safi. Wakati unaanza kuzichombeza hizi ngoma, Master J aliwahi kutupa story moja, anasema aliwahi kuleta CD yake pale, jibu alokuja alipewa nafikiri getini pale, akaambia bwana, mtoa uchafu hatuwezi kupiga. Kwa hiyo yani ilikuwa sasa ni aidha wewe uione ama nini, sijui hiyo hali ya kukataliwa wale, ndo hivyo vijana wanakuja wanataka kukuona, wanataka kuleta hizo nani na wanapata hizo pingamizi. Kwako ilikuwa inakuvunja kiasi gani? Kwa sababu hata sasa hivi unajua mtangazaji anaweza kuambia asifanye kitu fulani akasusa kabisa, lakini wewe uliendelea.
Ni kweli. Sikuendelea.
Okay. Eh?
Ilikuwa sasa inakuwa imezidi.
Okay.
Alafu utangazaji ni ubunifu. Utangazaji ni kuwa karibu na hadhira yako. Utangazaji ni kuhudhuria matamasha, kualikwa, kuwa karibu na wasanii, wakina Mr. Paul, Diplomats.
Mm.
Yani mimi nilikuwa nakwenda mpaka majumbani kwao, tunakaa barazani, wanakuja kwangu. Yani nyumbani kwangu ni sehemu ya wasanii, unaona. Sasa na kuwaje na maisha hayo na hadhira yangu, labda naanza kuwa MC, naanza ku arrange shows, alafu neti nikienda radio siwezi kudiscuss, siwezi kujadili, siwezi kuwapeleka.
Mm, mm.
Unique Sisters nikawazungumzia vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ule uzee na Radio Tanzania ulikuwa unanifanya mimi nashindwa kufanya vitu ambavyo ni vya kisasa, vya ujana, vya generation au vya kizazi kipya.
Yeah.
Lakini pia kulikuwa na jambo lingine ambalo lazima tukiri kwamba wakati ule mziki wa kizazi kipya Ulikuwa ni mziki wa kufokafoka, vijana walikuwa sio wazuri sana. Tukimsifia hapa Saleh Jabir na flow yake ile, sio wengi walikuwa hivyo, na sio wengi walikuwa watunzi wazuri wa hadithi, maudhui na yani na ladha pia katika mziki, na vile vile production hazikuwa kali sana, unaona.
Walikuwa na uwezo huo ya kweli.
Kwa hiyo maproducers wengi wa nyuma unaweza kuwasahau.
Kwa kibiashara, kwa wamiliki wa hivyo vyombo wanaona kabisa kwamba hii sio sawa.
Mmiliki wa hicho chombo alikuwa hana tatizo, kwa sababu alikuwa na mtoto ambaye ni marehemu Mutie.
Bwana, hii ni The Classic kutoka hapa EFM. Tuko na Taji Liundi aka Master T aka Muasisi.
Yep.
Ili jina la muasisi hili limekaa mahala pake.
Nashukuru, nashukuru. Mungu mwema sana.
Yes, yeah, sure. Tulikuwa unazungumzia pale kule kabla tujaendelea kuna kitu ulikuwa hujamalizia. Ulikuwa unasema mmiliki alikuwa ana kijana wake marehemu Mutie.
Marehemu Mutie
Yeah, ambaye watu wengi walikuwa wakimzungumza wanasema kama yule bwana angekuwa hai pia naye ya, ule moyo wake wa kusupport vijana ulikuwa wa juu sana naye pia.
wa juu sana sana sana, na kwa sehemu kubwa yeye alikuwa sasa na East Africa Radio na TV.
Yes.
Mawazo yake yalikuwa ni makubwa sana kwa eneo hili lizima la Afrika Mashariki, lakini Mwenyezi Mungu huwa ndio wale wema zaidi, sijui kwa nini anawachukua
Chukua mapema.
Yes, yeah.
mapema kabisa yani. Mimi mashirikiano yangu na yeye alikuwa ni makubwa sana.
So Mutie naye alikuwa tayari ni rapper. Okay.
Yani mziki Radio 1 kwa sehemu kubwa tangu mwanzo kabisa ilikuwa ni mimi na yeye, tunaandika, tunatafuta, tunaangalia nini tukilete, tunachuja zile ambazo hazistahili. Kwa kinachokwenda hewani kwa kweli ilikuwa inapita kutoka kwangu mimi na kwenda kwake yeye. Yani hapo ndio nilijifunza kwa mara ya kwanza ile music programming, kwa sababu ananiambia bwana Taji, andika list, yeye anafanya mpango, ngoma zinatoka Ulaya, ni CD zinatoka Ulaya zinakuja maktaba na nini, vitu kama hivyo za kununua kabisa.
Ah, okay. Yeah. Kipindi kile za kununua zile yani.
Kwa hiyo tulikuwa sisi tuna original kabisa, ikitoka kule inakuja, ikitoka inakuja, yani hiyo kulikuwa hakuna tatizo.
Okay.
Kwa hiyo ule umiliki wa utajiri alikuwa hana shida. Unaona, lakini sasa hao wengine hata ile kupanga vipindi na vitu vingine zilikuwa ni idea zinatoka kwetu sisi watangazaji.
Oh.
Okay.
Hata ule mfumo wa asubuhi block nini nini, vitu ambavyo nimeviandika, unavipeleka kwenye vikao, vinakubalika, vinaonekana ni vizuri.
Okay. Sawa, kuna wimbo nitaucheza hapa kidogo na walau nafikiri nitakurudisha nyuma kidogo, sijui utakuwa unakumbuka nini hapa, lakini naucheza maalum ili kidogo memories zirudi pia.
Okay.
Hii inaitwa Siku Yangu, na kulikuwa kuna vitu vingi hapo. Mr. Two mara ya kwanza anatimba hapo Radio 1, kulikuwa kuna stories kwamba Mike alikuwa ametokea kazini, kazi zake za ulinzi kidogo akawa amepiga mkanda nje. Hivi ilikuwa ni wewe ama Mike ambaye alimpokea akaambia bwana, mbona umepiga mkanda nje hivi? Wewe ni rapper kweli wewe?
Nikachomekea si.
Hapa hivi Mike na wewe ulimpokea Mike pale Radio 1, si ndio?
Shati nini?
Ama mliingia pamoja?
Mimi nilitangulia. Kwa mimi nilimpokea Mike.
Ulitangulia? Ulimpokea.
Baada ya muda fulani hivi nikampokea Mike.
Okay.
Yeah. Nimesoma kwenye kitabu, lakini mimi nina kumbukumbu ya kukutana na Too Proud kabla ya Mike.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo yeye ameandika swala la Mike, lakini mimi ndiye niliyepiga muziki wake kabla ya Mike.
Kabla yake. Ah, okay. Kabla ya Mike, eh?
Yeah, definitely kabisa.
Okay, kwa hiyo hii song nafikiri wakati analeta huu wimbo ama ulikuwa ni mwingine ambao
Au ni huu
aliulizwa kwamba ilikuwa sana sana ni ile alivovaa.
ile kuvaa hapana, sio mimi. Mimi na yeye ilikuwa ni masuala ya lyrics zake.
Haikuwa wewe.
Hapo anapima tila lila, sijui jana nimeamka vipi na nini.
Ah.
Unaona, mimi nikawa kwa sababu nimetoka mtaani na mfahamu kwenye mashindano na nini, nilikuwa namuhimiza kwamba rhyme zake zisiwe na mzaha, yani zijaribu kunyooka story yake, unaona.
Ah, okay.
Hakupenda sana.
Sorry kidogo. Yaani ulimwambia kabla ya kurekodi au ilikuwa
Taita sio?
No, wakati track imekuja nikamwambia, unajua mimi mtangazaji lakini ni msanii wa mtaani.
baada ya kurekodi?
Yeah.
Ni msanii.
Okay.
Kwa hiyo najaribu kusikiliza kile Kiswahili alafu naona hadithi yake kama hainyooki vizuri hivi, anatafuta kitu fulani hivi. Kwa sisi ambao tuna rap tuna mambo ya mianguko, kuna metaphors na vitu vingine kama hivyo. Unaweza ukamuona, sisi tuna neno tunaita whack.
Kwamba mstari huu uko wapi.
Hapo umemfikisha Muruo kwenye uwanja wake, ndio maana amecheka sana.
Unaelewa? Si ndio eh? This is a whack line na wakati ule hiyo ilikuwa ni lazima yani mistari lazima inyooke. Hebu kaa fikiria kwamba mimi namsikiliza Redman, Method Man, unaona LL Cool J, vitu kama hivyo, alafu na mimi mwenyewe na rap naandika, nikimsikiliza mwenzangu unaona ah, bwana hapa wewe ulikuwa hujui ujazie nini.
Sahihi.
Unaona? Kwa hiyo unamwambia afu hakufurahia hiyo kabisa, yani yote kipengele hiko cha tilalila sijui nini nini, mimi nikaambia bwana, this is kind of like hapa unamtoa tu ushauri, lakini amekuja na kazi kamaliza na anajiamini, alafu yeye ni Mr Proud.
Taita akamind. Too proud.
Wewe umchukulii hivyo, unamchukulia huyu msanii huyu too proud, wewe hiyo brand yake anavyojua yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah, sure.
Unaona, tunaiheshimu leo kwa sababu tumeona mapambano yake na kwamba yani ni proud kweli.
Yes.
Lakini hakuipenda sana. Kwa hiyo mimi ndio experience yangu na Mr. Two, lakini hakuna shaka ngoma ikaenda, ngoma ilienda na ilipendwa sana.
Ngoma ilienda. Mahusiano yenu yaliumba nini kidogo hapo baada ya kuwa hayakuyumba?
Hayakuyumba tena, labda respect ikaja kwa sababu mbali na kwamba unamshauri mtu kitu lakini umvunji miguu, unamsaidia kusonga mbele.
Okay. Yeah.
Da, mimi na historia na Mr. Two ya vitu vingi sana.
Inajenga.
Mimi mpaka moja kati ya album zake nimeilaunch mimi Kilimanjaro Hotel Poolside, yeah.
Okay.
Na hata kuandika mikataba yake ya mwanzo na zile na makampuni ya Aspen wakati ule kwa ajili ya Miss Tanzania na kadhalika, ile limefanywa ndani ya sebleni kwangu, unaona, kumsaidia kwenda ya mimi na yeye tumefanya kazi nyingi sana za maana pamoja wakati ule, nilikuwa namheshimu sana.
Okay. Kwa hiyo nyingi sana. Of course hiyo ya kujenga. Niwape kidogo mkasa wangu mimi na wewe.
Yeah.
Tupe. Tunakusikiliza mzee hapa.
Mkasa wangu mimi na wewe. Mimi niliomba kazi mara mbili, Taji akiwa Times mkurugenzi, afu mara zote mbili nikafeli.
Times. Yeah.
Kwa nini?
Yes.
Sikuwa tayari, kwa hiyo lakini sasa ndio imenifanya nikawa Jabiri mimi.
Yaani wewe hukuwa tayari au labda hakuwa na vigezo.
Kuna mitihani ambayo alikuwa ananipa ambayo nilifeli.
Oh. Sio maana yake kwamba wewe hukufikia vigezo maana yake, sio?
Na mmojawapo baadaye nikawa, kwa sababu nakumbuka kabisa. Kuna moja alinipa karatasi fulani, ilikuwa ni ya habari. Si ndio? Ilikutana ile iliandikwa Kiingereza, afu kuna neno nikatoa bonge la boko wakati wa kulisoma. Kwa hiyo jamaa akajua kabisa huyu jamaa. So lile neno nalikumbuka mpaka leo.
Neno gani hilo bro?
Leo nitaliva. Nalikumbuka kama kasema hili neno ndo lilikosesha kazi. So kwa hiyo
Unajua hilo swala ni wengi wamepita mikononi mwangu salama, tunaweza tukasema salama, alafu sikumbuki ambao labda walikuja alafu kwa sababu moja au nyingine, unaweza kuwa jinsi ulivyoamka, nafasi zilizopo, nafasi zimejaa pale Radio Times.
yeah. Yeah.
Mwishoni mimi nikawa nimefanya kama chuo, kwa sababu mzee Nyalala aliniambia, unajua, hebu acha watu waje hapa, watu wajifunze tu.
Of course.
Kwa hiyo mimi nikaenda vyuoni huko, nikasema bwana, na Radio Times tutapokea idadi yoyote ya wanafunzi wa vyuo vya uandishi wa habari wakati ukifika wa nini wa tunaita nini
Field.
field, wakati wa field. Kwa hiyo watangazaji hawakupenda sana, lakini walikuwa na wewe ulikuwa unaibia ibia, si ndio eh?
Of course, yeah.
Kidesign fulani hivi, kwa sababu mimi nilikuwa naruhusu wakina Salama Jabir wameletwa kwa kuibia ibia, yani Guru anamjua, Nico Track anamjua fulani nani.
Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa wanachukuliana sana wakati mwingine mtaani, mtu anaonekana ana ujuzi, wengine ni wanafunzi wamekuja. Kwa hiyo for you ilikuwa wewe ni mmoja kati ya maelfu ya vijana ambao walijaribu kuingia pale, na sometimes vigezo vyangu mimi vilikuwa lugha.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Yaani ukizungumza Kiingereza vizuri, kwa bahati nzuri unacho, mimi nilikuwa naamini kwamba utaenda mbali sana, kwa sababu utaweza kusoma mambo mengi. Ngoja mimi niseme kitu kimoja kuhusu muziki huu wa Bongo Flava na rap ya Marekani. Ingekuwa vijana wengi wanaoimba Bongo Flava wana Kiingereza cha kutosha kusikia lyrics za wasanii wa Marekani na kuelewa nini haswa kinasemwa, Bongo Flava ingebadilika.
Irudie hiyo, wanakusikia.
Sawa?
Hujasikia vizuri?
Mimi nataka uirudie alafu wanakusikia.
Ingekuwa vijana wengi wanaoimba Bongo Flava, hata wasanii wakubwa kabisa, Wangekuwa wanaweza kumsikiliza msanii yoyote mkubwa wa Marekani na kumwelewa kwa undani Kiingereza chake na mada anayoizungumzia, Bongo Flava ingebadilika. Na labda tungekwenda kwenye ngazi sasa ya Niger Flavor au Ghana Flavor au mziki wa Afro Beats, kwa sababu Davido ni kijana ambaye kwanza kakulia Marekani, Kiingereza chake ni kizuri, kimekamilika.
Of course, yeah.
Burna Boy, wewe wazungumzie wote, wakina Ayra Starr, wakina Tems, yani wanasikia na kuelewa ule utamaduni wa wale wasanii kule.
Wa wenzetu kule.
Ukimwangalia hata Tyla wa sasa hivi, Tyla ni Rihanna fulani hivi, na ndio maana humpati Tyla Tanzania. Tyla sio Nandy, Tyla sio Ruby, kwa sababu kuna kitu wasanii wa hapa wanakikosa kukisikia na kukielewa nje.
Kwa hivyo ni
Kwa hiyo tunatafsiri sisi kitu chetu ambacho kama vile hakikamiliki. Hapa mtu ameniambia tujadili swala la ladha ya Bongo Flava, si ndio? Kwanza katika beats, pili katika mashairi, wote tunaimba kitu kimoja, tunabadilisha tu dhana na maneno. Lakini R&B wakati ule mimi natangaza Radio 1 nilikuwa nasema okay, tuchukue wimbo wa mtu fulani, alafu hapa anazungumzia kuhusu rangi ya anga. Huwezi kumsikia msanii wa Bongo anazungumzia uzuri wa anga ya leo na mandhari ya hali ya hewa, unaona eh? Wote tunazungumzia kuhusu labda kifua cha binti kiko vipi, shape yake iko namna gani, unaona eh?
Sahihi kabisa, sahihi sana.
Kwa hiyo tuna ufinyu na upana wa lugha na kuchora picha kwa mtu, iwe Alikiba iwe ni Diamond, wote wamenasa katika eneo moja tu.
Sahihi.
Ladha na sauti zao zinabadilika, lakini ile utunzi halisi uko very weak.
Kwa hiyo tuna safari ndefu sana hasa kwenye masuala haya ya kilugha, kwa sababu haya ndio
Na kama tunataka kwenda kwenye soko la kimataifa, samahani nimetupeleka sasa kwenye eneo pana zaidi, lakini nimeona nigusie hiyo pia kidogo, unaona eh?
ni sawa. Ni sawa kidogo.
Kwa hiyo wakati namsikiliza Mr. Two nilikuwa najaribu kuanza kumpeleka kwenye kitu ambacho kwenye hip hop tunaita lyricist, Tupac. Hakuna wimbo wa Tupac utausikia, na mimi nilipata umaarufu zaidi nilipotafsiri Dear Mama ya Tupac. Unajua kwa nini nilitafsiri? Kwa sababu watu wanaupenda lakini hawajui ndani Tupac anasema nini haswa.
Kilichokuwa kina
Kwa hiyo neno kwa neno, alafu sio neno kwa neno mstari, au mstari kwa mstari, ni mantiki ya kwa nini baba hayupo katika jamii ya watu weusi Marekani, mantiki ya kwa nini alikuwa anaanza kuuza madawa, mantiki ya kwa nini anamwimbia mama yake. Angalia leo nyimbo nyingi sana za Bongo Flava mashuhuri sana ni za mama, zimetokana na dhana ya Dear Mama ya Tupac, iwe ni Banana Zorro, iwe sijui ni nani, unaelewa namaanisha nini eh?
Yeah.
So leo hivi Bongo Flava inabaki kuwa kaladha fulani hivi kazuri, alafu tunakatema. Yaani msanii yoyote unatoa wimbo aha, baada ya wiki mbili anakuna anayesikiliza. Kwenye mziki hiyo tunaita bubble gum, yaani tamu kidogo, unatafuna unatema. Kwa nini?
Yeah, na nakumbuka
Ndio maana mziki wa zamani unaishi, Bongo Flava za zamani zinaishi sana.
yeah, kuna mahojiano fulani uliwahi kuyafanya nafikiri na gazeti la Mwananchi mwaka 2021 hivi, ulizungumzia hiyo kitu, lakini pia ulizungumzia kuhusiana na elimu ya kimziki, ukasema wengi wengi wameingia kwenye muziki bila ya kuwa na elimu.
Yeah, wengi sio wasanii, wengi ni wabunifu. Usanii ni kitu
Unaweza labda uifafanue vizuri hiyo. Yeah, sure.
usanii bwana, ni elimu fulani lazima uwe nayo, ambayo sio lazima noti zile uweze kuzisoma, lakini ni kitu kizuri. Kama unaweza kupiga chombo, utakuta mtu anatengeneza mziki tofauti kabisa. Kwa mfano kama anapiga piano au organ au kaanza kuimba. Unasikia wasanii wengi sana wa Marekani wanasema tulianza kuimba kanisani. Kwa hiyo anapata misingi mizuri ya matumizi ya sauti. Wasanii wengi sana wanahitaji kutafuta vocal coaches ambao wapo. Wakina Kapandila wanajua sana kufundisha vifaa mbalimbali. Ukienda pale labda nini, ukienda Don Bosco Utakwenda kufundishwa. Kuna wapiga saxophone wazuri. Yani jiingize ndani ya ule mziki na uwe una utaalamu fulani, ndio utaweza kusikia mziki wa watu wengine vizuri zaidi na utatengeneza kazi nzuri zaidi.
Yes. Sawa sawa.
Lakini wengi wabunifu tu wanajua kusukuma mashairi, yani kuimba. Unapewa mistari alafu unajua kuinyambua, lakini huwezi baada ya nyimbo 3, 4, 5, 6, 7 kuwa tofauti, kwa sababu hujajenga vocal range yako, yani hujajenga matumizi ya sauti yako zaidi. Unaelewa namaanisha nini? Na utabaki kama vile umeganda.
Yeah.
Na ndio maana wasanii wengi wanakuwa kama one hit wonder. Yani unaona anatoa ngoma alafu anapotea, kwa sababu baada ya pale hana ubunifu zaidi, kwa sababu hajajiingiza katika ule mziki.
Yes. Potea.
Kwa hiyo hivyo ndio ninavyoweza nikaelezea wasanii wengi Tanzania. Diamond kwa mfano, mimi nimzungumzie Diamond, Namsikiliza kwa sikio la kitaalamu.
Mm.
Mimi namuona pia naye anaelekea kwenye kuganda,
Kwa nini?
kwa sababu sisikii kitu kipya anachokiimba au katika vocalization yake. Unaona eh? Alafu naona kama vile ana struggle na amwimbie nani?
Ashaimbia watu wengi.
Aimbie dunia au aendelee kuwaimbia Watanzania au watu wa Afrika Mashariki? Yani soko lake haswa ni lipi? Ataendelea kupata namba kubwa kwa sababu kila mara akitoa watu wana shauku, lakini la nini kipya?
Kuna nini kipya?
Lakini eventually nadhani soko liko wazi kwa watu wengine kuja kufanya maajabu sasa. Ndio maana mwaka jana tumeona mabadiliko makubwa sana ya wakina Marioo, mpaka Chino Wanaman na wengine wamelishika soko mwaka jana, na sishangai sana kwamba sasa yeye anawavuta wasanii wengi kuja kushirikiana naye au kuwa karibu naye.
Mm. Mm. Mm.
It just makes sense. Yani unaweza kuelewa tu kwamba kibiashara asipowaleta karibu yeye anatengwa au anaondoka.
Mm. Kibiashara yani. Yeah, sure. Mm. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo big song ya mwaka jana ilikuwa ni nani? Labda yeye yumo, lakini zipo nyingi 5, 6, 7 nyingine sawa na yeye.
Mm. Mm.
Hiyo sio nzuri kwa soko la msanii ambaye anataka kusimama peke yake. Kwa hiyo kama msanii naye ajiangalie, wapo watu katika top 20, yani ukiweka top 20 ya wasanii yeye yumo, lakini sio necessarily number 1 leo.
Exactly. Mm. Ni kama kuna ka new era fulani kanakuja akina yao Chino au kina.
Kinakuja mabadiliko mapya yanakuja hivi sasa. Sasa anatakiwa aelekee wapi sasa?
Okay. Sawa, mimi naomba turudi tena kwenye mambo yetu ya classic kabisa. Kuna story moja ulizungumza kuhusiana na huyu mama hapa kidogo. Bana, wimbo wa Lady Jaydee unaitwa Waweza Kwenda, ni moja kati ya nyimbo zake ambazo zilifanya vizuri sana.
Kweli?
Kuna hadithi moja ulisimulia ya yeye kuwa alipiga simu redioni na hapo ndio safari ilipoanza, walau kwa kifupi, maana ulipoizungumza hii hadithi hapa kidogo shauku naona iliongezeka kwa msikilizaji. Yeah.
Okay, kwenye kumbukumbu zangu mimi sometimes sikumbuki kama nilikuwa ni mimi niko kwenye controls au ni Mike Mwagama alikuwa kwenye controls.
Okay.
Kwa sababu mbali na kwamba nakumbuka kama nilivutiwa na binti, kwa sababu mabinti kupiga ilikuwa ni ngumu sana, vijana walikuwa wanaume sana.
Mm-mm.
Lakini hapo kuna kitu kimoja ambacho kinajitokeza katika historia ambayo mimi naifahamu, yeye Lady Jaydee anafahamu na Master J anaifahamu.
Mm-hmm.
Master J kama msikilizaji, producer ambaye naye anatafuta talent, mimi kama mtangazaji, alafu namruhusu mtu yoyote apige tu simu, alafu ile connection kuitengeneza.
Yes.
Je, niseme kwamba mimi ndio nilitengeneza au wali, I don't know how walikutana, alafu safari iliyojificha ya Lady Jaydee hadi kaja kukutana na Ruge, alafu wakatengeneza kazi.
Mm-mm.
Kwa hiyo hapo kuna kitu kimejificha katika kumbukumbu zangu, mbali na ile kazi mimi niliyoifanya ya pigeni simu radio.
Mm. Okay. Okay.
And then je, nilimzingatia sana au tu naomba jina lako, naomba namba yako, and then somebody aka pick up.
Ah, so safari ilianzia pale.
Yeah, in that way.
Yeah.
Unaelewa namaanisha nini eh?
Okay, yeah. Na nasikia alipiga simu akiwa ni rapper. Alikuwa alianza kama
Yes. Sasa hiyo mimi nafahamu kwa sababu kabla hajamrekodi rasmi tulikuwa Sasa mimi hapa siko tena na Radio 1, niko na Clouds.
okay. Mm. Ah, okay.
Sawa, eh? Na tukawa tunafanya matamasha ya awali yale kabla ya tamasha kubwa la Fiesta.
Mm-mm.
Halijawa Fiesta, halijawa Summer Jam. Tukawa tunafanya matukio Billicanas, Club Billicanas.
Mm-mm.
Na kukawa na matukio ya Clouds, lakini mengine yalikuwa ni matukio ya ma promoter wakina Sharon, hao ni watoto wa shule sekondari za Dar es Salaam.
Mm-mm.
Slim, CBM, huyu sijui kama mnamjua, lakini katika historia ya Bongo Flava nitawapa namba yake muweze kumkaribisha.
Ambaye huyo bwana tunamhitaji sana, maana huyo ndo alituletea kina AY na Snare wewe.
Exactly.
Yeah.
Super kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuna matamasha hayo na vijana wa Kinondoni hivi nini, tunafanya matamasha. Unajua Club Billicanas kulikuwa na bugi ambapo kabla ya biashara rasmi usiku, vijana tulikuwa tunaruhusiwa kwenda kufanya matamasha yetu, tunapata hela pale kidogo mlangoni, unaona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanakuja wakina binti kama Lady Jaydee, Judith Wambura wakati huo, sio Lady Jaydee.
Mm. Yes.
Lady Jaydee au Judith akipanda jukwani ana rap kama MC Lyte. Mimi hiyo nilikuwa nayo kwenye kanda, nimemrekodi vizuri kabisa, anachana VHS kabisa, zimeungua hizi kanda.
Ilikuwa ya audio ya video. Okay, safi sana. Nakumbuka uliniambia ziliungua hizo yani.
Yaani katika kitu ambacho nimewahi kupoteza katika maisha yangu mbali na wazazi.
Pole sana, nakumbuka ilikugusa.
Ase, yani historia ya Bongo Flava imeungua ile ya kutaka ya kuiona kabisa.
Mm. Da.
Kwa hiyo alikuwa na rap.
Mm-mm.
Yaani yule alikuwa ni MC Lyte.
Kabisa.
Yes, kabisa kabisa yani. Mstari kwa mstari.
Siku tukimwalika kwenye The Classic hapa tupigie mistari ni kidogo.
Kabisa. Mimi nadhani anakumbuka. Nadhani anakumbuka.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hivyo ndivyo anaweza nikaielezea hadithi yake.
Mm.
Na ikumbukwe kwamba mimi sina historia ya Bongo Flava nje ya yale ambayo labda naweza nikasema hili nilifanya.
Mm.
Huyu nilikutana naye.
Yeah.
Unaona?
Mm-mm.
Ilikuwa labda ukimaliza kazi studio unaweza ukaenda kukutana na Saigon na wenzake kina Stigo, lakini I didn't know Mr.
Mm.
Paul anafanya nini au anachukua njia gani mpaka akaenda kurekodi Zuena.
Mm. Mm.
Hiyo iko nje ya ujuzi wangu, iko kwenye ujuzi au kumbukumbu za producer aliyemfuata.
Yeah. Mm-mm.
So tunapozungumzia Bongo Flava ya zamani, mambo mengi mno yalikuwa yanajitokeza kwa wakati mmoja kila sehemu, Dar es Salaam ikiwa ni kitovu kikuu. Kwa hiyo kulikuwa na vijana wako Sinza, wengine wako Temeke, kama ukisoma kitabu cha Mr. Two, mimi sikujua amekaa Mbagala kwa muda mrefu sana.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Yeah, ameeleza.
Kwa hiyo wote wakiingia mjini wana mitikasi yao mbalimbali. Ukiangalia TMK, GWM walivyokuwa wanaanza, wanavyokutana nao wana hadithi yao.
Mm.
Asa mpaka waje wakutane na mimi, mimi naweza nikasema GWM kwa mara ya kwanza nilikuwa nawafahamu, muziki tunaupiga, lakini nilikuwa na mara ya kwanza nimekutana nao rasmi na nikawa na ile kitu cha kuwaambia ni Coco Beach kwenye concert iliandaliwa, alafu walikuwa wanatumia lugha sio ya staha.
Hilo nalikumbuka, umeshaligusia sana.
Kwa hiyo nikazima kila kitu na pale nikapiga speech labda yangu ya kwanza rasmi kabisa, zima mziki, zima mziki,
Zima mziki.
Hapo
hatuwezi.
Fani majani.
tunamzungumzia kaka Rashidi hapo, KR Mula.
Vijana wa Temeke walikuwa
Haiwezekani bwana,
KR alichafua hali ya hewa.
hatuwezi kutukana, hatuwezi kutumia lugha za namna hiyo, yani mziki, kwa sababu bado kulikuwa na dhana kwamba yani unajua explicit lyrics, mashairi ya kinini ya kiutuzima kwenye mziki wa Marekani, basi ukiyaleta kwa Kiswahili inakuwa imezidi sana.
Yeah. Inakuwa hiyo GWM ambao amewataja akasema ilibidi uzime mziki kidogo. Bana,
yes of the matatizo.
Coco Beach.
shout out kwa KR Mula. Mimi bwana huyu jamaa namrespect sana. Watu wengi waga hawaelewagi kwa nini namrespect sana KR.
Yeah.
Yaani amekuwa kwenye hii game kwa muda mrefu sana na ni mtu solid sana. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao mapambano ya hii Bongo Flava ambayo watu wananufaika nayo, yani yeye amepambana.
Sana.
Kaanza kurap 1993 bro.
Sana.
Oh.
Mwaka 1993, miaka 31 kwenye game, sio
93 si mchezo.
Kuna wasanii hawajazaliwa na wamezaliwa.
mchezo. Sio mchezo bro, sio mchezo kabisa KR Mula. Kwa hiyo nimecheka sana umesema ilibidi kwanza wapunguze speed waambie wazee.
Kabisa kabisa, yani. Mzuka ulizidi, alafu labda na kitu kingine walipata kidogo, kwa hiyo
Yeah. Yeah.
Wakajiona wako New York.
Yeah. Lakini Taji, haya matamasha ambayo mlikuwa mkiandana hayakutoa tu wasanii, eh? Napata story kwamba pia kulikuwa kuna watu mbalimbali. Mmoja ya watu ambao wametokea kwenye mikono ni Kajala pia. Sijui kitu gani kilitokea hapo, Kajala aka pop up hapo miaka hiyo.
Mimi nilianza kuandaa matamasha yangu binafsi ambayo yalikuwa yana nilikuwa naona ni muhimu kumix fashion na mziki pamoja. Alafu unakuwa na bongo flavor ambayo ni rap, alafu unakuwa na bongo flavor ya kuimba. Sasa hiyo ikienda, kwa sababu quality inakuwa sio kubwa sana, unahitaji kama kiburudisho katikati. Kwa hiyo mabinti walikuwa wanajitokeza. Kwa hiyo wale tuseme video vixens, idea ya video vixens wa kwanza ilijitokeza na dhana hiyo ya kwamba mabinti wanakuja wanapita mara na kanga mara na nini, vitu kama
Okay.
Kama fashion fulani hivi.
hivyo, ma fashion show fulani hivi. Kwa hiyo wale wanyama zaidi walikuwa watundu sana, na mmoja wao alikuwa ni Kajala.
Yeah, sure. Yeah.
Unakuta nani binti wa Magomeni,
Unaenda shida?
Rashida Wanjara.
Shida njala.
Rashida alikuwa ni shida.
Shida. Na shida mpaka leo ukimuona sio mchezo.
Rashida labda nikisema kanda zimeungua, Rashida atasema wala sitakuja kuonekana, kwa sababu Rashida alikuwa nikijua anakuja hivi, yani kamera yangu na settings nakaa vizuri sana.
Yeah. Yeah. Sasa hapo unajua kuna kitu ambacho siku moja alikuwa na unajua sasa hivi mimi na mimi ni bro. Kwa hiyo kuna vijana wakiwa hapa alikuwa anaongea, nikamwambia, nilikuwa nawaambia kwamba kanaambia hawa kina Kajala hawa na Rashida hawa wana historia hawa. Kuna siku niliwaambia tukaambia kuna siku nataka tumwalike Kajala kwenye The Classic.
Yeah.
Watu wakashangaa sana, kaambia anatufaa yule kwa sababu haya matukio yote unayoona, yes alikuwepo.
Sana alikuwepo. Yeah.
Na kama utakuwa unakumbuka Big Dog Pose wanasema walienda kufanya show Mbeya wakaishiwa hela na wakapita sehemu Mbozi huko, sehemu ambao wanachuna ngozi, walikuwa na kina Kajala, yani wame risk life, yani wanapita huko yani. Kwa hiyo unajua ni watu ambao kwenye hizi harakati za Bongo Flava wanapaswa nao wawekwe hapo.
Ya Kajala kaona mambo mengi sana, kawaona wasanii wengi sana. Ni kumbukumbu yake yeye mwenyewe tu ya kuisimulia.
Yeah, na kuweza kuisimulia.
Yani ameshiriki kwa kama miaka 4 hivi, mitatu minne hivi, ile yani ile deep
Kabisa.
Consistency kubwa ilikuwa.
na wasanii yani ya yeye kijana Julieta.
Okay.
Kuna mtu mwingine ni DJ Nico Track.
Of course,
Unajua yule ni
Huyo kabisa.
Niko track, bahati nzuri huwa anatusikiliza sana The Classic every weekend.
mtu wangu wa sana sana sana, na shout out kwake kwa sababu yeye sasa ile vijana wote wa Ilala wakina Dully Sykes wakina nani, yeye ndo amenitambulisha kwa maisha yao wale, mpaka tunakuwa ndugu kabisa, na alikuwa ndio mtu wangu wa pembeni, yani ndio kamanda wangu.
Kwa hiyo yeah. Kina Duli.
Unaona, tufanye hiki tufanye hiki, waite watu.
Kabisa.
Mimi niko juu sana labda, au ni mashuhuri sana au ni boss sana, lakini wao na kina HK wale ndio walikuwa ma hype men wangu sasa wa kuwaleta watu wa Kinondoni na sehemu nyingine.
HK. Yeah. Shout out kwa Nico Track.
Kwa hiyo ukimleta Kajala, mwambie Nico Track wakusanye hivi watu fulani hivi, kundi letu fulani hivi tulikuwa tunafanya mambo pamoja.
Ehe.
Hapa story mtazipata mpaka mtachanganyikiwa.
Za kutosha. Hiyo idea nzuri, yani wasije peke yao, waje.
Yani kila mtu aweze kuelezea kitu fulani.
Yeah, sure.
Yeah.
Sawa, muda wetu ndo unakimbia kimbia sana.
Siamini yani.
Huwezi kuamini masaa, nikwambia masaa matatu haya yanakatika kama mvua.
20 minutes. Aya, twende kazi.
Sasa mimi nataka nipige wimbo huu, na napiga huu kwa sababu hii ilikuwa sasa ni era ambayo ilitubadilishia kabisa kila kitu kwenye historia ya Bongo Flava.
Okay.
Hii hapa. Nimepiga kidogo tu watu wapate kumfahamu Professor J.
Yeah, je producer.
Yeah, producer hapo tayari majani ameshabadilisha mambo hapo na nini, sound inatoka sio mchezo.
Noma. Sana. Sana sana sana.
Lakini hapa hii ni era ambayo ndio ilikuja sasa ikachukua, yani ndio ikateka sasa. Na nakumbuka katika interview moja ambayo ulifanya na gazeti la Mwananchi, ile interview nilipenda sana, ulielezea jinsi ugumu wa vijana ambao ulikuwa unaupitia wewe pia, kwa sababu unasema kuna kipindi wazee walikuwa wengi kuliko vijana, ilikuwa ngumu kwa watu waache kusikiliza Sikinde, Msondo na wengineo, alafu waambie wasikilize vijana.
True. Yeah.
Lakini alipokuja sasa hawa kina Profesa, ndo upepo ukapita na kina J Mo, kina Solo Thang, watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuandika na nini.
Sana sana sana.
Yes, mambo yalikuja yakabadilika. Era hii unaitazamaje? Najua era hii nafikiri ulikuwa ushaondoka Radio 1 hivi sijui.
Aha, na tuanzie hapo.
Yes.
Katika safari yangu ya Bongo Flava, mimi niliingia Radio 1 mwanzoni, alafu nikaondoka.
Ndio.
Alafu nikarudishwa na mzee marehemu Mengi.
Mengi, yeah, rest in peace.
Akanirudisha, akaniambia tulia hapa. Hii ni Boeing, unataka kuendesha vindege ndege vya kumwagilia nini mashamba. Usiende kuendesha Cessna.
Yes.
Nikamwambia bwana, mimi nadhani inabidi nisome ndio nitaendana na hao wazee.
Yeah.
Lakini mipango hiyo ilikuwa haiko pale sana. Kwa hiyo nikaendaenda nikaona bado mieyusho mingi, nikaondoka. Nikaenda Arusha kuanzisha URS, radio ya kwanza binafsi Arusha. Pale tukaajiri vizuri, radio ikaanza, kuna watangazaji mpaka sasa hivi mashuhuri tu walitokea pale.
Okay.
Alafu ndio nikarudi sasa Radio 1, alafu baada ya pale nikachill kidogo, nikarudi kitaa, nikaanza kuandaa mambo yangu mwenyewe. Alafu nikatafutwa na mtoto wa kijana Diallo, mzee Diallo, Mheshimiwa Diallo wa Mwanza.
Yes.
Nikaenda kujiunga na Radio Free Africa. Kule ndio wakina Gardner, leo wakina Double G, wakina Paul James, ndio kule ambapo na wengine wengi tu, kina Rehema Salim wako Azam sasa hivi.
Yeah.
Kule na kina Joani Tanisa, mtangazaji wakati huo sasa hivi mhadhiri, wote hao.
Yeah. Wote kidogo washakuwa wakongwe sasa hivi.
Tukajenga ile kule na Showtime, sijui kama Showtime bado iko kule.
Showtime ipo, sema yeah, ipo.
Showtime ipo. Okay, sawa basi.
New chapter.
Kipindi changu hicho, na baadaye nikamkabidhi Gondwe na wengine.
Okay.
Alafu ndio nikarudi Dar, nikajiunga na Clouds kwa muda mrefu kidogo kabla sijaiasisi Times.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuondoka kwenye utangazaji kwenda kwenye utawala. Haswa nilivyokwenda Radio Free Africa nikawa programs manager, alafu nilivyokuja Clouds nikawa pia programs manager, mwajiri na kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ule upigaji moja kwa moja haukuwepo, lakini ule ukaribu na wasanii nilikuwa sana nafanya kwa hustle zangu za kitaa.
Okay.
Kwa hiyo historia yangu ilianza na Radio 1 na kazi niliyoifanya, lakini nakiri na ni jambo la msingi kuliweka sawa kwenye historia ya Bongo Flava, mambo mengi yakaanza kufanywa na watu wengi. Ruge ana nafasi yake, wakina HK, wakina nani, yani unaweza kuwataja watu wengi sana, maproducer. Alafu kuna mguso wa watu wengine kama mapromota ambao mimi sikuwajua sana, kwa sababu mziki ukatoka Dar es Salaam ukaanza kwenda mbali na Dar.
Ila mikoa.
Yeah.
Mapromota wengine mpaka wanawapeleka wasanii Rwanda, Burundi, wakina Bonga.
Kina Bonga hao.
Promota Bonga.
Bonga mimi nimefanya naye kazi sana.
Yes, promoter Bonga.
Huyo namjua.
Nimeshamwalika, tumemwambia atakuja hapa, atakuja.
Nimeshamwalika. Hopa atazungumza vizuri. Yaani yeye ndo alikuwa anawapeleka wasanii sijui huko. Yaani unaweza kukuta mtu kawapeleka Mufindi, sijui wapi na wapi.
Mbali kabisa na
Kwa hiyo shangwe kwa watu wote waliokuwa na mguso wa mziki huu.
yeah.
Wengine wanajulikana zaidi, kwa mfano kama marehemu Ruge, kwa sababu Ruge mimi naweza nikasema ndio chachu ya biashara ya Bongo Flava.
Okay.
Sawa eh? Kama aliifanya vizuri, hakuifanya vizuri, na labda aliifanya kwa mazingira aliyokuwa nayo na fikra alizokuwa nazo, wengine wakafaidika, wengine wengi hawakufurahi, kwa sababu ndio nature ya business ilivyo.
Yeah.
Yeye anataka chake, anaweza akakushusha, anaweza akakupandisha, na ndio hivyo, na kituo ndio kikubwa. Sasa hivi vituo vimetamalaki, unaona biashara iko tofauti. Inakuwa kama sio biashara ya mtu yoyote, iko yani watu wanajua biashara, watu wengine hawajui biashara.
Mitandao na nini pia.
Mitandao na kwa hiyo ni vigumu, na hata maendeleo yanavyozidi kwenda inawezekana tukafika katika wakati huko mbele wakaibuka watu wengine ambao hii biashara inawafaidisha hata kuliko waliopo sasa hivi.
Sure. Yeah, sahihi kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni lazima kuiweka kwamba story hii ya Bongo Flava sio ya Taji Liundi, Master T mwasisi peke yake, au Mike Mhagama au Bonnie Love na producers Master J au P-Funk na wengine unaweza kuwataja.
Kuna Sebastian Maganga hapo na alishakuja Yeah, sure.
Ni kina Sebastian Maganga. Wengi walihusika kwa namna moja au nyingine, si ndio?
Wengi, yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nikirudi kwenye
Kina professor era ya Professor Jeff.
sasa point yako hii hapa Kuna watu walikuwa wanaandaa matamasha, mimi na nilikanda imeungua ya show yao ya kwanza rasmi
Yeah. Bad Blasters.
Yes, jukwani. Yani ndio maana unaona na masikitiko makubwa.
Yeah.
Kwa nimewaona, lakini sikuwa na kwenda kukutana nao. Mimi nilikuwa katika ngazi nyingine tofauti kabisa.
Ah, okay.
Umenielewa? Lakini niliona talent iko pale, yani uwezo mkubwa sana pale, na wengine wakaona, wakawakaribisha, wakawapeleka studio.
Okay. I see. Mm.
Hiyo story wataelezea wao wenyewe, lakini ukaribu na heshima yetu, kwa sababu nilikuwa kwenye vile vyombo vyote ambavyo vilikuwa vinawapromote na majukwaa mengine nayatengeneza na wao wanakuja,
Mm. Mm. Yeah.
basi tuna heshima na tuna kazi ambazo tumezifanya mpaka leo tunazidi kuendelea kuwa na heshima.
Mm.
Swala lako la msingi ilikuwa huu ndio ulikuwa mwanzo wa mabadiliko makuu.
Mm.
Hapa ndipo ambapo Bongo Flava ilipata kwetu sisi watu wa hip hop na mziki, lyricism, uandishi ndio ulikuwa umenyooka.
Mm. Umenyooka vibaya sana. Mm.
Unasikiliza hadithi unaielewa
Msemaji mzuri alipatikana.
Mm.
kabisa.
Mm. Mm.
Wakina Mike T kama hivi story unazisikia, kuna wenzetu wa Tanga Wagosi, unaona eh?
Wagosi hawa hawa.
Kuna miaka hii golden era tunaita wakati wa dhahabu wa Bongo Flava, yani huchoki kusikiliza mpaka tunampata mfalme wa rhymes Afande Sele, jambo ambalo halikuwafurahisha wakina profesa, wakina nani wengine, lakini mimi kama jaji mkuu kwa kweli niliwekea msimamo ule wimbo pale, nikasema this ndio mwelekeo wa Bongo Flava.
Mm. Mm. Afande Sele. Yeah. Yeah. Hapo ndo patamu hapo. Kwa hiyo
Nikupige swali hapo.
Nipige swali,
Nikupige swali.
hapo ndo ngoja
turufu iliangukia kwangu kama jaji mkuu kwenye lile shindano.
Tupige. Okay.
kwamba
Ndio maana wakina Lukman Maloto, wakina nani lazima mwalete hapa kwa sababu
of course Lukman hata leo tumewasiliana sana kwa ujio wako.
safi na najua anasikiliza, lakini turufu iliangukia kwangu.
Yeah, sure, yeah. Mm.
Jaji mkuu, wewe ndio voti ya mwisho hapa, wimbo gani unashinda ili tamasha?
Mm.
Sawa.
Nikachagua ule wimbo.
Sawa.
Shida, ngoja kidogo.
Okay.
Watu wanachanganya hapo kwenye kilichowashindisha, ilikuwa ni uwezo, lyricism, ama ilikuwa ni nyimbo ambazo ziliingia siku ile? Sababu moja moja ilikuwa hiyo.
Kila kitu, kila kitu pamoja na performance jukwani, sawa, na wala sio ukubwa tu wa msanii, lakini unaangalia uzito wa kazi.
Okay.
Hata hivi leo unaweza kwenye hip hop ya Marekani ukachagua wimbo mmoja katika kipindi cha miaka 5 miaka 10 ambao unaweza kusema huu unakidhi vigezo vya vitu vingi sana kama wimbo, katika tungo, katika production iliyofanywa, katika kila kitu ukiupima unasema huu ndio wenyewe.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa na kazi kubwa sana ambayo nilikuwa najua itakuja kuwa ya lawama kubwa sana, lakini ndio jaji mkuu umeshakubali na hujui kwamba ikifika mwisho labda wewe ndio ambaye itabidi uamue.
Mm. Mm.
Nikaamua
Mm. Ukaamua kwamba Afande Sele bwana ndio mfalme wa rhyme.
Afande Sele kwa wakati ule, mfalme wa rhymes wa mwaka ule, na wimbo ulikuwa unatamba na ambao niliamini mimi ni bora miongoni mwa zile zilizokuwa presenter nyingine.
Yeah. Mm.
Haswa ujumbe, labda kigezo changu ilikuwa ujumbe kwa jamii.
Ilikuwa ni darubini kali, sio?
Ni kali ya.
Darubini kali.
Yeah.
Yaani hata leo tu upige, kama tukiweza kumalizia kipindi na wimbo huo, hakuna shaka wimbo unaishi.
Mm. Mm. Of course.
Unaishi daima, hata iweje.
Kimsingi, bila kuwa disrespect wengine wote, uwezo wa Afande Sele kwenye uandishi ni mkubwa sana.
Yeah, ilikuwa mzito sana.
Nafikiri kila mmoja anafahamu. Yeah.
Social commentator mkubwa sana, anajua sana kuizungumzia jamii mpaka hivi leo ya.
Yeah, kabisa. So ni naelewa ugumu ulivyokuwa.
Yeah. Kwa hiyo lyricism hiyo, uandishi ilikuwa ni safi.
Na kijana wako Solo Thang, kijana wako kabisa.
Oh.
Sijui ilikuwaje maana from Radio Times huko na nini.
I say yeah, definitely. Alafu unaona sasa hata watangazaji wengi sana waliopita kwangu walikuwa ni marappers. Kwa sababu naona upeo nao, alafu unataka yule awafikie wasanii kwa urahisi.
Yeah, sure. Mm. Yeah.
Ndio maana leo moja kati ya vinara wakuu ni Soggy Doggy Anter.
So yeah. Mm.
Ya, unaona eh?
Mm.
Hadi hivi leo ni mtangazaji, anafanya kipindi kizuri kama chako, na ningependa kuwapongeza kwa sababu kadri nyie mnavyofanya hivi mnazidi kuijaza ile historia vizuri kuhusiana na Bongo Flava na kujenga heshima ya Bongo Flava, na ndio maana Mr.
Mm. Mm. Naam, shukran sana. Shukran sana.
Two na sisi wengine tuko pamoja kuandaa Bongo Flava Honors.
Honors, yeah. Ni nzuri sana.
Ningependa kuona kwamba mziki huu una tuzo, sitaki ije kwangu peke yangu, lakini nataka tuzo iende kwenye mziki wenyewe.
Yeah.
Naomba nirudie kwenye kipindi hiki kwa mara nyingine tena kwamba huu ni mziki ambao umeokoa kizazi cha vijana wa Tanzania. Mimi siamini kwamba serikali ingeweza kubuni mipango yoyote ile, program za namna yoyote ile za kuwakwamua vijana wa Tanzania, isipokuwa mziki huu ndio ambao umeokoa kizazi hiki kwa kuleta utulivu, amani, ustawi, furaha, burudani.
Sahihi. Kabisa.
Yaani hivi leo vijana wa Tanzania wanautegemea mziki huu Yani kufurahia maisha. Wana wasanii wanaowapenda, wana fahari, wana makundi, watu wamefanya biashara, wamejiendeleza, wana vibanda, waliuza kanda kama kiharamia au sio. Yani na muziki unawashughulisha vijana kuto kufanya mambo mengi ajabu ajabu. Hii ni nchi ya amani sana.
Sahihi.
Mimi naamini kabisa kwamba vizazi hivi vya miongo hii mitatu vimeokolewa na mziki huu.
Sahihi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nilikuwa na mguso hapo sehemu.
Kweli.
Yeah.
Kuna wengine walikuwa tayari ni gangsters kabisa, sio wale wa kuiga wale, yani wa mtaani ya kweli.
Kabisa nakuambia, yani mimi sijui tusingekuwa tunaimba. Unaona Ivory Coast, Liberia, sijui taja Zimbabwe, taja nchi zozote ambazo hazina kitu ambacho vijana kinawashughulisha ni shida.
Shida.
Congo, wapi?
Kongo.
Yani tuseme ukweli.
Kweli.
Yeah, of course kuna msanii mmoja alishasema kabisa kwamba of course ni Imam Abasi anasema kwamba vipi kama angekuwa hakuna sanaa, bila sanaa angekuwa nani?
Yes. Hakuna sanaa. Angekuwa nani?
Nasema bila sanaa ningekuwa mkabaji mitaa ya kati.
It's true, na ndio hivyo ilivyokuwa. Ndio hivyo ilivyokuwa. Lakini kulikuwa na opportunity, fursa ya kwamba unaweza ukatumia sanaa yako ukawa producer, ukawa promoter, ukawa chochote kile.
Ila sema sasa unajua umezungumza vitu vingi sana jinsi ambavyo kumekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa mtu ambaye labda ndo amekusikia leo au kuna kijana mwingine ambaye leo hajasikiza kipindi lakini anatamani kujua historia ya BongoFleva ilivyoanza na vitu mbalimbali, kuona jinsi ambavyo kuna watu walichangia, labda una chochote cha kuambia BASATA?
Yeah. BASATA. BASATA wafanye hicho ambacho nimekiomba. Tujaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya huu mziki ukawa una nembo maalum katika nchi yetu. Unaona eh? Kwa mfano Marekani, Dr. Dre juzi kapata nyota yake.
Hollywood Walk of Fame.
Unaona jinsi ambavyo inaishika dunia nzima.
Yeah.
Inamtambua. Lakini sasa tunatambuaje sasa mchango wa mziki huu na watu waliohusika?
Kuna yes.
Yaani bila kufanya hivyo, bila kuheshimisha mziki huu na labda kutuheshimisha, hautaishi. Vizazi kama mnavyosema vinavyokuja vya 2000 havina kumbukumbu ya mambo ya msingi haya. Na sio shida yangu mimi ya kupeleka na kufukuzwa kazi na nini. Ile ilikuwa ni ujasiri, ujasiri wa kijana ambaye anasema mi najua nini kinaendelea na nawakilisha vijana wenzangu, nipeni nafasi. Kwa hiyo nitaenda popote pale, RFA, URS, Clouds, Times, popote pale niweze kufikisha huu ujumbe. Na ndio hivyo vijana wanavyotakiwa wawe. Ukiamini jambo lako ni jema, litawanufaisha na kuwafurahisha wenzako, nenda huko. Kwa hiyo BASATA mimi nadhani wanahitaji kufanya kitu kimoja kikubwa sana, sio tamasha. Yaani kuna ubunifu fulani ambao unahitajika kufanya ili tuweze kusimika hiki kitu kiwe cha kuheshimika sana nchini Tanzania.
Yeah.
Yaani sijui ni nini, lakini labda watu wanaweza kuja na mawazo hayo. Na kama nilivyosema, sio tuzo kwangu mimi, maana nitaka nayo ndani.
Yeah.
Unaona, na inawezekana ikawa tu ni kinyago tu, hakina hata thamani wala sio dhahabu ya kweli. Ukiuza kama medali ya Muhammad Ali.
Sure, kabisa.
Unaelewa eh? Yaani we need to do kitu fulani umziki uheshimike.
Yeah. Kabisa.
Na singeli itaheshimika humo ndani na kazi ambayo ni kubwa nyie mnafanya vile vile. Unaelewa namaanisha nini?
Yeah, kabisa.
Yeah, so huo ndio ujumbe wangu.
Bana, muda bwana ndio umekata hapa, zimebaki dakika 3. Unataka kumalizia Marua kweli ndugu yangu? Zimebaki dakika 3 tu hapa. Bana.
Nadhani tunahitaji arudi tena.
Arudi eh?
Yeah.
Ah, mimi si nimemwambia tuta
Kweli. Lakini nisirudi peke yangu.
Usirudi, sawa.
Sawa eh?
Sawa. Uzuri ya mambo.
Tupange nitarudi na nani.
Uzuri ya mambo tunapiga research zetu alafu nasema sasa mkubwa arudi tena, kuna sehemu hizi hapa za kugusa.
Nashukuru sana kama watu wamefaidika leo, asante sana.
Labda ungempendelea nani tu urudi naye?
Ngoja nitakupa list ya watu ambao nahisi ambao yani hata mtatarajia.
Okay.
Wakina Nico Track, wakina nani, wakina HK mnaweza mkawalika kivyao, lakini
Mimi kuna jina nitakupa off air.
off air poa.
Nitakupa off air kwa maana bwana huyu jamaa inabidi tumpate kwa namna yoyote ile. Nitakupa tu off air ili iwe surprise kwanza watu wenyewe, kwa sababu huyo jamaa yani haepukiki naye kama ambavyo ulivyo wewe, haepukiki kabisa.
I say haepukiki eh? Inabidi asafiri na ndege.
No. Yuko hapa hapa Tanzania, isipokuwa na yeye haepukiki, ni lazima apatikane walau tusikie upande wako, kwa sababu wewe umemtaja, OJ amemtaja, Boni Love amemtaja, Mike Mhagama amemtaja, Sebastian Maganga amemtaja, John Dilinga amemtaja.
Aha. Yes.
Kwa hiyo mtu hatuwezi kumwepuka.
Wow.
So kwa leo bana, tunakushukuru sana, asante kwa kuweza kufika na tunafurahia sana uwepo wako na nikupongeze tena na tena kwa hichi ambacho umeweza kukiwakilisha leo.
Nami sana. Asante. Amen. Amen.
Kwa niaba ya wenzangu hapa bana, sisi tunasema tukutane wakati mwingine.